Na natoa wito kwa watu wote waliovamia kwenye vyanzo vya maji kwenye wilaya ya Karagwe, kwa busara na kwa ubinadamu, jitoe, jiondoe katika uharibifu wa chanzo cha maji. Ukikataa kutii sheria bila shuruti, sisi tutakusaidia kuondoka kwenye chanzo cha maji, na katika kukusaidia, maumivu yanaweza yakawa makubwa kuliko ungetumia busara yako kuondoka mwenyewe. Kwa hiyo ujumbe wangu kwao mnapoenda kule nyumbani, waambieni tumetoa, serikali imetoa maelekezo kwa wale wote waliovamia vyanzo vya maji kwa hiari yao na kwa uzalendo wao na kwa ubinadamu wao, wajiondoe taratibu kama walivyoingia, kwa sababu hakuna mtu aliyewalazimisha kwenda kwenye chanzo cha maji. Nao kwa busara hiyo hiyo waliotumia kuingia, wajiondoe kwenye vyanzo vya maji. Wasipojiondoa kwa hiari, kwa saa wasioijua, tutawasaidia kuondoka, na kuondoka huko patakuwa na maumivu makubwa. Kwa hiyo tunatoa rai, muondoke kwenye vyanzo vya maji, mvitunze vyanzo hivyo kwa faida yetu sote. Huwezi kuwa wewe tuko wananchi 600 kwenye kijiji, wewe ukaenda kuharibu kwenye chanzo cha maji tukakosa maji. Huna tofauti na mtu aliyeenda kuweka sumu kwenye chanzo cha maji alafu kijiji wote tukafa. Huna tofauti, kwa sababu ukiweka sumu tutakufa kwa kunywa maji yenye sumu. Ukiua chanzo tutakufa kwa kukosa maji. Kifo ni kile kile. Aliyetuua ni yule aliyeenda kwenye chanzo cha maji, aliyeharibu au aliyeweka sumu, wote wale ni wauaji. Kwa hiyo naomba niwatoe rai kwamba sisi tunapenda kutumia mashauriano na majadiliano zaidi. Waambieni watu hao watoke kwenye vyanzo vya maji. Lakini kwa sababu mtapewa karatasi ya maswali yangu, tutapata baadaye kwa katibu tawala, tutapata ni chanzo gani kina hali gani na uharibifu ukoje, na kama kuna watu waliovamia kwenye chanzo cha maji tutafahamu. Watu wote wanaokwamisha jumuiya hizi zisifanye kazi na watu wote wanaoshiriki kuharibu vyanzo vya maji katika wilaya ya Karagwe, watu hawa tutawashughulikia pasipo huruma, kwa sababu hao watu hawana tofauti na watu wanaoua. Ukiua mradi wa maji, umeua kizazi cha wananchi wanaotegemea mradi huo. Ukizuia jumuiya kukusanya fedha, maana yake umehujumu ule mradi na umeua ule mradi. Na serikali inawekeza hela nyingi sana katika miradi hii. Hebu mfano, serikali inawekeza labda milioni 500 kwenye mradi, na ni mradi mfano Mselekwe, gravity, maji yanakuja yenyewe. Alafu mtu ananyanyuka anawaambia watu msilipe fedha kwa sababu hakuna gharama ya kupampa haya maji. Lakini mradi ya maji si kupampa peke yake. Huu mradi ili usimame, kuna wananchi wa kitongoji A ambao mradi huu hujafikia. Lazima makusanyo haya yakusanywe ili wenzetu tuwasogezee na wao maji waweze kupata maji kuliko kwenda kufuata katika mradi uliopo. Sasa kama wewe unahujumu mradi huu, maana yake unasababisha vitongoji ambao hawajapata mradi wasipate mradi, na dhana ya ile fedha zilizowekwa kwenye mradi huu unakufa, kwa sababu kazi ya serikali ni kuwasogezea wananchi huduma kwa karibu, na jumuiya hizi zinaweza kufanya kazi hiyo, si ndio jamani? Kwamba wanaweza kununua rola wakasogeza maji mbele, wakanunua rola wakasogeza maji mbele, mpaka siku ya siku tunaweza kukuta vitongoji vyote vimepata maji.
Leo hii sisi ni kikao cha mwaka cha vyombo vya watoa huduma ya maji ngazi ya jamii. Vyombo hivi ndio vyombo viko kisheria kwa ajili ya usimamizi wa utoaji wa huduma ya maji kwenye skimu zetu nchini. Na vyombo hivi vinatambuliwa kwa mujibu wa sheria. Sheria iliyoanzisha RUWASA, sheria namba 5 ya mwaka 2019. Na sheria hiyo hiyo ndiyo sheria iliyovianzisha vyombo hivi. Kwa hiyo vyombo hivi viko kwa mujibu wa sheria na ndivyo vyenye jukumu kisheria ya usimamizi na utoaji wa huduma ya maji vijijini. Vinafanya hii kazi kwa niaba ya wananchi wote. Na viko kwa mujibu wa sheria kwamba lazima tulinde vyanzo vya maji. Sasa sisi tunasema kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mwenye dhamana ya serikali kwenye wilaya hii, kama umevamia vyanzo vya maji, tafadhali ondoka kama alivyosema mkuu wa wilaya. Na mimi nasema hili nalirudia kwa sababu ndio ujumbe wa mkuu wa wilaya. Sasa sisi vyombo hivi ambavyo vinasimamia utoaji wa huduma havina nguvu ya kuweza kudili na wale watu wanaofanya uvamizi.
Sasa sisi kama RUWASA kupitia serikali yetu ya wilaya imeshatoa maelekezo kwamba bwana, sisi tutasimamia sheria ya rasilimali za maji. Hivyo vyanzo vya maji vinalindwa na sheria ya rasilimali ya maji. Kwa hiyo tutasimamia sheria, tuhakikishe hakuna uchafuzi wa vyanzo, hakuna anayeharibu vyanzo vya maji, ili wanakaragwe wapate huduma ya maji endelevu. Mama Samia analeta fedha, tunajenga miradi ya maji ya kutosha. Sasa kama vyanzo vya maji vinaharibiwa, maana yake hakutakuwa na uendelevu wa hiyo huduma. Kwa hiyo tunatoa rai wavamizi wa vyanzo vya maji hao, tunahakikisha kwamba tutadili nao hadi vyanzo vya maji viwe salama. Watumiaji maji sisi tunawaahidi tu kwamba huduma ya maji itakuwa endelevu tukishalinda vyanzo vya maji kwa kushirikiana na wao watumiaji wa maji, kwa sababu lazima pia nao washiriki kutoa taarifa kama kuna uvamizi wa vyanzo vya maji. Lakini pia tunasema sisi katika usimamizi wa huduma tutahakikisha mwananchi mwenye miundombinu ya maji anapata maji. Kama kuna changamoto zozote za miundombinu tunafanya marekebisho, tunafanya maboresho, na wale wapya ambao hawana maunganisho tunafanya house connection au tuna extend kwenda kwenye vitongoji ambavyo vipo. Na ndiyo mikakati yetu kama RUWASA kwenye wilaya. Tushasema tuna miundombinu ambayo imeshajengwa, tuna miundombinu inayojengwa. Sasa katika ile ambayo huduma inatolewa, tunachokifanya ni kufanya extension ili iwafikie watu wengi zaidi.